Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ile picha ikinirudia ni mara ngapi wachezaji wetu wa ligi yetu hapa wamewahi kumtake on Josh vile, yani kumchukua Josh vile.
Eh. Eh.
Yani hata nikiwaambia hapa watu nileteeni clip za wachezaji wa Kitanzania wakimtake on Josh vile, zitakuwa chache mno.
Eh.
Yani kwenye ligi yetu bado kama tukisema tunataja madefender ambao wanajua kudefend zile basic kabisa za defending, Josh bado yupo one.
Na yuko aggressive pia.
Yani yupo number one. Kumtake on vile sio kitu kidogo. Kama watu wangekuwa wanamchukua vile Josh mara kwa mara, tungesema sasa hapa Josh maji yanaanza kuzidi, unga unaanza kuzidi maji.
Wewe kwa upande wako bado kiwango chake kiko vizuri.
Sasa si watu walete clip ambazo Josh amechukuliwa kama vile tatu tuwalete. Tatu tuwalete.
Unajua issue nini Nasri? Issue ni nini Nasri? Kenny kafanya ionekane ni rahisi mno, lakini sio rahisi. Hiyo nikwambie. Baada yani chukua mchezo ule ule wa KMC. Nitafutie nafasi nyingine au mtu mwingine amemfanya vile Joash. Yaani Kenny kafanya ionekane kama ni kitu rahisi sana, lakini actually sio rahisi. Alafu baada ya kile alichokifanya, ile feint ya kwanza alivyoifanya, akawa calm kwamba tayari niko kwenye box. Najua hapa nishachelewa kidogo, hesabu yangu ishapotea. Any mistake it's a penalty. Ule utulivu ambao naye Kenya akaufanya baada ya kumfanya kile alichomfanya Joash, ujue ni kibaya sana, kwa sababu kampiga chenga akiwa kampa mgongo, wala sio kama alikuwa anatizamana naye hivi. Mimi namsifia Kenny, to be honest.
Kenya anahitaji credit.
Mimi kwa jinsi ambavyo nimezungumza Mkule, sio kama nimeshindwa kumpa credit Ken, kama watu wamenisikia vizuri.
Kuna ndio. Eh.
Kwanza nimemsifia Ken, lakini nimezungumza kama we ni defender, ukishamruhusu mchezaji wa timu pinzani afanye first movement kwenye box, make sure utakwenda kuriski kufanya tackling ambayo inaweza ikasababisha penalty. Lakini kama unamruhusu afanye first movement, means upo kwenye wakati mbaya, na ndio kitu ambacho kilitokea. Na sijazungumzia mechi ya jana tu.
Mm.
Mimi kuna mechi ambazo nimekuwa namuona, hata mechi ya Kagera I think alikuwa ni Baraka baada ya kuingia kipindi cha pili. Tukio scenario kama lile, ingawa alikuweza kuzalisha goli. So kwangu mimi, kwa jinsi ambavyo naangalia kwa jicho la pili, naona kama Onyango hali ya wepesi inapungua.
Mm. Kuna baadhi ya vitu itabidi wakati fulani tukubaliane navyo. Wako wachezaji wanafanya vitu vigumu uwanjani kufanywa na mtu mwingine kutokana tu na brain yake. Sawa eh? Yes. Kwa hiyo nadhani umenielewa. Kuna vitu anavifanya Clatous Chota Chama ambavyo kwa mchezaji wa kawaida anaweza asivifanye.
Yeah, it's a good player.
Yeah.
Na mi napenda baadhi ya wachezaji ambao wakiwa uwanjani wanajua moja kwa moja majukumu yao ni yapi. Chama amerahisisha game yake kulingana kwamba anajua mimi nikiwa uwanjani nini ambacho natakiwa kufanya. Kitu cha kwanza ni kujua maeneo gani ambayo anatakiwa kupokea mipira mingi, na huwa ni mjanja sana kwenye kufind maeneo ambayo yapo huru. Na akipokea mpira kwenye maeneo huru, watu wanaweza, kwa nini Chama akipokea mpira watu wanamwachia sekunde 3 4, lakini mbona wachezaji wengine hawapati hiyo time ya kupokea mpira alafu akawa wana hiyo time ya kukaa sekunde 3 4?
Mm.
Ana hiyo akili ya kutafuta pocket zile ambazo zipo wazi uwanjani. Akishakuwa hivyo, kama kuna runners anajua wapi ambapo natakiwa ni upeleke mpira. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na anajua kazi yake uwanjani, nini ambacho anatakiwa kufanya, ndio maana anafanya hichi ambacho anafanya.
Tuangalie concern ya kocha Hitimana. Kuna issue ya penalty amelalamikia.
Tukio la Wesu Wesu na ilikuwa inamhusisha
Hawezi.
Mm.
pia Onyango.
100% ndo kitu ambacho nimekuwa nazungumza kuhusiana na agility, wepesi wa Onyango. Ile ni clear penalty. Na Hitimana kitu ambacho anazungumza yuko sahihi, kwa sababu wewe kama ni KMC unapokwenda kucheza na timu kubwa, aidha ni Simba au Yanga au Azam, usitegemee watapata nafasi nyingi. Watapata nafasi chache sana, zinaweza zikawa nafasi hata tatu. So kati ya hizo tatu ndo kama hiyo penalty, wanakuwa wanategemea matukio kama hayo yaweze kuwa favor na kupata magoli ili waweze kuishi mchezoni. So mwisho wa siku kama mwamuzi anakataa tukio kama lile kwamba sio penalty, inakuwa ni aibu. Lakini kwangu mimi nadhani tumezungumza issue ya waamuzi. Huu sasa unaweza kuwa ni mwaka wa 10, lakini makosa yameendelea kubaki kuwa yale yale. So kwangu mimi sina cha kusema zaidi, lakini ilikuwa ni clear penalty na siwezi kubadilisha kwa sababu mimi sio mwamuzi, na sasa hivi siwezi nikamwambia warudi uwanjani tena mechi ichezeke. So kwangu mimi ni aibu kwa mwamuzi kutotoa penalty ya jana.
Sawa, hiyo ikiwa ni kwa upande wa mwamuzi. Jojob, kabla hatujatoka hapo, tulizungumzie bao la tatu ambalo Mapigano jana alifungwa. Ni ile move ambayo ulikuwa unaiona kabisa kwamba ya kwanza imepigwa, ya pili, zote zote amejitahidi anazuia, lakini mwisho wa siku ya tatu ikaingia kambani, na ilikuwa ni dakika chache, ni dakika 4-3 kupishana na bao la kusawazisha la KMC.
Sio tano.
Tano.
Kama tano.
Dakika 3-4.
Yeah.
Dakika 3-4 baada ya hao kupata goli la kusawazisha afu wakapiga. Unajua it's a shame defense ya KMC imeshindwa kumlinda kipa wao. David Kisu, mara nyingi tunakaa hapa tunazungumza madhaifu yake.
Of course, na wiki iliyopita pia tulizungumza sana kumuhusu.
Yes, huwaga tunampiga sana madhaifu yake, lakini jana alikuwa na moja kati ya mchezo bora kabisa.
Sana.
Tukubaliane na hiyo, licha ya kwamba ameruhusu bao tatu, lakini ameokoa nyingi zaidi ya hizo tatu.
Sana.
Hilo goli unalolizungumzia tu, goli la tatu ambalo walilipata Simba, goli ambalo limefungwa na Okra nadhani.
Yes.
Okay.
Kafanya save kama mbili ndani ya sekunde 15 20. Kwa sababu ndani ya kama sekunde 20 25 Simba walikuwa wanashambulia kwenye box ya KMC. Ilipigwa shuti ya kwanza ikaokolewa, ikapigwa shuti ya pili ikaokolewa. Yaani kulikuwa na scenario ambayo KMC walishindwa kuutoa mpira katika eneo lao la hatari. Walipata nafasi kama tatu za kufanya clearance na zote wameshindwa kufanya clearance. Ndani ya muda mfupi huo huo zimepigwa shot on target mbili kabla ile ya tatu kuwa goli. Na hizo mbili zote David Kisu amezifanya save. Kwa hiyo defense yake haikumsaidia kuondosha ile hatari ambayo yeye alikuwa ameshajaribu kuiokoa. Na ndio maana baada ya mpira wa Okra kuingia wavuni, David Kisu alikuwa anamuona kanyanyuka na analalamika kuelekea pembeni nje ya goli. Yaani kama ingekuwa amri yake angeweza kupiga makofi yote. Kwa sababu kazi aliyokuwa ameifanya unajua ilikuwa ni kubwa sana.
Ilikuwa ni kubwa, yes.
Alafu nyinyi mmeshindwa kuondoa mpira. Kuna muda wamepata nafasi ya kuclear kwa kichwa, mtu kaclear fiongo, mwingine alikuwa na nafasi ya kuclear kwa mguu kashindwa kuclear. Ni vitu ambavyo vilikuwa scenario ambazo zilikuwa hazieleweki. Alafu at a time ambayo game bado imebalance. Sawa, mko nyuma kwa goli moja, lakini bado game iko balance. Nadhani wakati ilikuwa bado ni 1-1.
Ilikuwa 1-1.
Ile ni goli la pili wanafungwa.
Ile ni goli la pili. Yeah. Yeah.
Umeelewa? Ile ni goli la pili. Kwa hiyo game imebalance. Nyinyi ndio mnaenda kuruhusu tena kitu kama cha namna ile. In a very short period of time ambapo labda mngeweza kusustain ile 1-1 kwa dakika kama 10 hivi, pengine game ingeweza kuwa na dimension tofauti zaidi.
Ni advantage na ilikuwa ni game plan ya Simba. Ukitazama lile goli ambalo lilifungwa na Okra Magic. Kwa sababu ukitazama kwenye build up ya Simba jana, mara nyingi sana Kanute na Mzamiru walikuwa wanasogea mbele sana kupush, kuongeza idadi ya washambuliaji. Ina maana wakishasogea mbele in between pale, Sako, Okra, BOCCO, Chama wote wanaweza kuingia kwenye boxi. Na ndo kitu ambacho kilitokea. Wewe kama ni goalkeeper ushafanya saves, unategemea kwenye boxi labda viungo wako wakabaji pale au ma center back au hata ma full back ambao walikuja kudefend mule ndani kwenye boxi waweze kuclear, waweze kusafisha. Sasa kama wanashindwa kuwa na marking nzuri, basi unafungwa. Lakini nipongeze goli lililofungwa na Okra. Ilikuwa ni kama screamer, unajua kupata mpira vizuri afu kachagua engo pale pale na mpira ukaingia safi ndani, ni superb, yani tunasifia. Lakini mwisho wa siku kama ambavyo amezungumza Jobu, kwa mabeki pia kunakuwa kuna itirafu kwamba golikipa ishafanya saves, mnatakiwa kuweza kusafisha, kuondoa hatari. Hamjafanya hivyo na mnaadhibiwa mkiwa mnacheza na timu kubwa kama Simba ambayo yenyewe inatengeneza overloads, wingi wa watu kwenye boxi kuhakikisha kwamba wanawaumiza. So baada ya kufungwa goli la pili, nadhani taski ilikuwa ni kubwa sana kwa KMC kuweza kurejea mchezoni.
Tutazama michezo mingine
Jana Singida Big Stars usiku wakafanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji FC. Dodoma wamekuwa na ups and down hivi hivi hivi.
Wamevuna alama lakini hapa katikati nafikiri kama sio michezo mitatu, michezo minne hivi wamevuna alama Mbeya, walivuna dhidi ya Coast, walikuja wakavuna dhidi ya Ruvu Shooting nyumbani.
Mbeya kule.
Kwa hiyo kuna kama michezo minne hivi ambayo Dodoma wamevuna alama, na kwa walipotokea walivyoanza ligi hawakuanza ligi vizuri na walikuwa wameonekana hapo nafasi za chini kabisa, lakini alama ambazo wamezivuna hapa katikati zimewasaidia.
sana.
Kupoteza dhidi ya Singida, nafikiri hata wachezaji wenyewe wa Dodoma watakuwa wanaona ni kitu ambacho kinaeleweka. Singida wamejitahidi sana licha ya kwamba wamepanda ligi msimu huu, lakini ni kama wamejitofautisha wao na baadhi ya timu ambazo tumezizoea kuziona kwenye ligi alafu zikawa hazina malengo yoyote ya ziada zaidi ya kusalia kwenye ligi. Ukiwaangalia Singida walipo nafasi ya 4, Na tofauti na mtu ambaye yupo nafasi ya pili ni alama zisizozidi 7, michezo takriban michezo mitatu tu hiyo. Kwa hiyo Singida wapo sehemu nzuri kiasi cha kwamba hata Dodoma kupoteza alama 3 dhidi yao inawezekana wao wenyewe wakahisi kwamba ni kitu ambacho kinaeleweka kiasi fulani, licha kwamba tunajua ukaribu waliokuwa nao, inawezekana kila mtu akawa anatamani kuvuna alama dhidi ya timu ambayo mpo nayo maeneo ya karibu, lakini naamini Singida wapo juu kiasi fulani, na hasa ukiangalia squad yao, angalia mtu ambaye amefunga goli Bruno Gomez, mchezaji mzuri sana, nafikiri ni goli la 6 ile anachangia, amefunga tayari magoli 5 na ameassist goli 1, kiwango kizuri sana msimu wake wa kwanza ndani ya ligi, lakini amefanikiwa kuonesha ile personality yake, ukubwa wake, kipaji chake.
Kashasajiliwa Kariakoo huyo.
Kashasajiliwa na kwa hichi ambacho anakionyesha obvious
Yani ninazungumzia kwa performance yake, sio yani msimu ujao watu yani manangu msimu ujao watu hawatoenda mbali.
Amesajiliwa kwa maneno.
kwa hichi ambacho anaendelea kukionyesha, mchezaji ambaye mwenye uwezo wa kucheza eneo la defensive midfielder vizuri tu, alafu unamkuta na magoli 5, ni kitu kikubwa sana kwake, plus assist 1. Tena hayo magoli si tu kwamba huwa anafunga yale magoli ya ziada ziada, lakini kuna muda huwa anaibuka kufunga magoli ambayo yanawanufaisha moja kwa moja Singida.
Anafunga kuamua mechi.
Mfano jana goli lake ambalo amefunga nafikiri kuelekea dakika 80 ndilo ambalo limewapa alama 3 Singida. Kwa hiyo kwa aina tu ya kikosi ambacho walichonacho Singida, sehemu waliopo na malengo yao
Unajua,
Hata aina ya goli ambayo amefunga ni
ya nzuri
yeah,
bao zuri kweli.
sana.
goli zuri sana. Unajua kwenye ligi yetu tunao viungo wengi sana wanaocheza kwenye ile position, lakini Bruno naonekana yeye yuko na uwezo mkubwa sana wa kujiposition, yaani kujua wakati gani asimame wapi, alafu akiwa kwenye position fulani afanye tukio gani. Ndio kitu kikubwa sana ambacho amewazidi viungo wengi sana. Ana akili kubwa sana na ana power kwenye miguu yake, uwezo wake wa kuweza kukeep mali, yani kwamba watu wasiweze kuchukua mpira ni mkubwa sana, afu bado ni mwepesi kweli kweli kufanya maamuzi, so ni kitu kizuri sana. Unajua Mkule, tunasema what you see is what you get.
Yes.
Unachokiona ndicho utakachokipata.
Ndicho
Alikuja Muhibu Kanu kabla ya Singida kupanda daraja, akazungumza malengo yao ya msimu huu. I think ilikuwa ni kitu kama sikukuu sikukuu hivi,
Yeah, ilikuwa na off season ilikuwa.
Easter. Kwa hiyo wote tukawa tunajiuliza kwamba wapo wengi sana ambao wamezungumza hivyo lakini wameshindwa. Lakini wao Singida walishakiona hichi ambacho wanakifanya sasa hivi. Uwekezaji ni kitu muhimu sana. Wametumia pesa na pesa yao inalipa. Wamekuwa na consistency. Ukitazama kama unahitaji kufanya vizuri kwenye ligi yoyote, unahitaji kuwa na mwendelezo. Singida wakidondosha pointi leo, mechi tatu zinazokuja watahakikisha wanashinda. Watashinda mechi tatu, watasare. Mfano ukitazama walipoteza dhidi ya Yanga. Baada hapo wakashinda mechi tatu mfululizo, wakaja kupata tena sare. Wakaja tena hapo mbeleni wakadondosha points dhidi ya Coastal Union. Baada ya hapo wameshinda I think mechi tatu kama sio mbili na sare moja. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba wako na consistency, wana mwendelezo, kuna kitu ambacho wanahitaji. Na sasa hivi kwenye table unaona wako na point 34 nyuma ya Azam ambao wako na point 37. Ni tofauti ya point 3 michezo ikiwa ni sawa. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ikitokea Azam wakafanya makosa kwenye michezo yao inayofuata, basi Singida wataweza kuwashusha. Ina maana wao watakwenda
Na sio makosa tu, yani hata wakikutana wao kwa wao Singida anaweza kafanya chochote kitu.
na unajua game ya pili itakuwa Singida watataka kurevenge kwa sababu mechi ya kwanza walipoteza pale Chamazi. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri sana ya kuweza kutazama. Kwa hiyo wapo kwenye position nzuri sana, na ukitazama mtu ambaye yuko nafasi ya tano, kuna tofauti kubwa sana ya pointi baina yao Singida na mtu ambaye yuko nafasi ya tano. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Singida wapo kwenye position nzuri sana ya kushiriki mashindano ya kimataifa msimu unaofuata, na tegemea kwamba wakipata nafasi ya kwenda kimataifa, kama wamefanya hivi usajili mkubwa wakiwa wanataka tu kusalia kwenye ligi, unategemea nini? Watafanya nini kuelekea mashindano ya kimataifa? Ndo pale sasa tutakuwa sisi wa Tanzania tunazalisha timu nyingine kubwa Tanzania. Yaani tutakuwa tunaizungumzia Simba, Yanga, Azam, Singida. Ina maana tutakuwa na magiant wanne. Ndio kitu ambacho tunakitaka.
Yes.
Uingereza sasa hivi tumeona mpaka wanapata sijui Big 7. Tanzania na sisi tunataka kwenda kwenye Big 4, Big 5, ikiwezekana hata Big 6.
Sasa hivi tuna big 3 eh?
Mimi
I think tuwapongeze Singida. Singida ni surprise package this season mpaka sasa.
Tunapambana.
naelewa kinachozungumzwa juu ya Singida, lakini mashaka yangu ni future. Kulikuwa na Singida United.
It was same. Wote tunajua nguzo ya Singida Big Stars ni nini, ni nani. Umeelewa? Mtaji wa kwanza wa timu ni mashabiki wake. Singida bado haijakuwa nao, kama vile ambavyo nazungumzia Simba na Yanga.
Sasa Singida haina mashabiki, mbona mimi shabiki wa Singida?
Eh bane, sikiliza.
Ni wewe.
Mimi shabiki wa Singida Big Stars, watoto wa nyumbani.
Sawa, mko wangapi? Mko wangapi?
Tuko kwa idadi yetu.
Umeelewa? Kwa hiyo hivyo vilabu kuja kufika kwenye ukubwa tunaozungumzia wa kama labda Simba na Yanga au kuja kuzichallenge Simba na Yanga ni kazi kidogo, na itabidi kuna vitu vingi sana vibadilike, and labda generation ibadilike, ndio vitu vingine vije vifuate, kwa sababu ukiachana tu kuwa timu Simba na Yanga imekuwa ni kama heritage, yani urithi, watu wanarithishana hizi Simba na Yanga. Kwa Singida kuja kupenetrate kwenye hilo tundu kuna vitu vingi vingi mno. Sijajua kama wana uwezo au wana hiyo financial muscle ambayo inaweza ikadumu kwa miaka kadhaa. Umeelewa? Azam yuko pale kwa sababu ya nguvu yake ya kiuchumi ya wamiliki wake ambao huioni kushuka leo wala kesho, sio kama unanielewa. Singida wana hiyo assurance, sio kama umenielewa, wana hiyo assurance. Singida United wakati inakuja ilifanya kila kitu ujue. Kila kitu kinachofanyika na Singida Big Stars kilifanywa na Singida United mwanzoni. Na baadaye
Kwa hiyo naamini kama vile hawa hawatabiriki, wanaweza wakabadilika muda wote.
mimi naangalia miaka 5 mbele Singida Big Stars itakuwaje? Kwa sababu structure ambayo iko nayo sasa hivi mimi hainipi assurance ya miaka 5 mbele.
Ijayo.
Umenielewa? Yaani kuna structure ambayo nataka niione. Alafu nikiiona hiyo naweza nikasema miaka 5 10 mbele Singida inaweza ikawa hivi ambavyo ilivyo sasa hivi.
Na ni kwa Singida peke yake au unaona vilabu vingi 90% ya vilabu vya Tanzania?
Sio kwa Singida peke yake, mimi nitakukumbusha, sio Singida peke yake. Kabla ya Singida kulikuwa na Namungo. Unakumbuka Namungo ilivyokuwa imepanda daraja na msimu wake uliofuatia?
Msemaji wao yule alikuwa anaitwa nani Mwanaidi?
Ilishiriki kimataifa.
Ilishiriki kimataifa, ukiachana kushiriki kimataifa tu.
Katika season yao ya kwanza.
Aina ya wachezaji ambao Namungo ilikuwa inasajili. Watu mnakumbuka, lakini
Unajua kuna plani ya muda mfupi na plani ya muda mrefu.
sasa hiyo plani ya muda mfupi na plani ya muda mrefu unayoizungumzia wewe, Singida bado anaishi kwenye plani ya muda mfupi.
Ya muda mfupi imeshawalipa na inaonekana wanaenda vizuri. Kwa hiyo ina maana wao ni kuangalia plani ya muda mrefu ikaeje.
Sasa ndo mimi ndo ninachokizungumzia, ndo nakwambia future. Yaani future ya Singida ndo natamani niione, niijue, kwa sababu so far siioni plani yao in future ikoje.
Lakini Muhibu si alizungumza Job ulikuwepo hapa mpaka masuala ya academy na nini.
Muibu kazungumza, nilimsikia, najua, lakini wote tunafahamu nguzo ya Singida ni ipi. Wote tunaifahamu, hakuna asiyejua nguzo ya Singida ni ipi.
Na nguzo ya Namungo unaijua?
Umeelewa? Inafahamika. Sasa mkumbo wa Namungo ni mkumbo wa Singida. Nguzo ya Singida ndo nguzo ya Namungo. Do you agree?
Sasa ngoja nikwambie, kwa Singida nadhani wana nafasi ya kujisahihisha.
Kivipi?
Sawa eh?
Kivipi?
Unazungumzia, umenitolea mfano kuhusiana na Singida United. Sawa eh? Ninachoona ambacho najaribu kuelezea labda na mimi ni kuweke sawa.
Na jumlisha hapo Mkule, wakati unaendelea kwenye mazungumzo yako.
Kufanya kosa sio kosa. Kosa ni kulirudia kosa. Sidhani. Sawa eh? Sidhani kwa wanaoizunguka Singida Big Stars na uweledi wao kama wanaweza wakafanya kosa ambalo walilifanya kwa timu kama Singida United.
Kuna muda unakuwa, kuna muda sio kosa Mkule.
Mimi siamini hivyo. Sasa naamini kwamba moja kati ya timu ambayo ina viongozi smart at the moment ni Singida Big Stars.
Unajua mimi nikwambie, okay.
That's why unawaona wanashinda away vizuri, wanashinda nyumbani vizuri.
Sikiliza Mkule. Sikiliza Mkule,
Angalia pitch yao ya pale Liti.
Mkule, acha story bana, acha story. Ukitaka kumsaidia mtu mweleze ukweli. Acha hizo ni story na kuwapamba pamba Singida fine.
Mimi siwapambi, mimi nawaambia ukweli ulivyo.
Nisikilize. Ndo na mimi nakueleza.
Wako nafasi ya 4 sasa hivi kwenye msimamo.
Wewe hutaki kuelewa, unachagua upande wako.
Twende.
Nisikilize vizuri. Wewe unachoambia ni kuwapelemba. Ukiwapelemba unawapoteza. Waeleze ukweli na wanapaswa kujua. Wanapaswa kuwa na future plan. Future plan ya Singida United ni ipi? Mfano mimi nakueleza, nguzo ya Singida Big Stars sasa hivi ilikuwa ni moja kati ya nguzo ya Singida United. What happened kwa Singida United? Nini kitakuwa different kwa Singida Big Stars? Lakini structure ya club as club yenyewe inajisimamia wapi? Achana na hiyo nguzo wanayoitegemea. Hiyo nguzo wanayoitegemea sasa ikifanya mengenyu, basi ujue Singida Big Stars tayari changamoto. Kwa sababu nataka nikueleweshe.
Na iliyoko simamia pale Simba au Yanga ikifanya mengenyu.
Nataka Simba na Yanga zitaendelea kuwepo hata bila hivyo, kwa sababu zina mtaji mkubwa sana mashabiki, na ndio maana hata kuna wakati Yanga uliona, nisikilize, kwani uwanja ni kitu gani mkule?
Lakini miaka 70 hawana hata uwanja hawa, zaidi ya miaka 80.
AC Milan, Inter Milan hazina uwanja.
Na huu mtaji wa mashabiki wameishi nao kwa miaka yote hiyo.
AC Milan, Inter Milan hazina viwanja, na kueleza hiyo.
Job mipango.
Sasa umeelewa sijui. What I'm saying ni kwamba Singida Big Stars wana wachezaji wengi wazuri wenye viwango vizuri ambao wanalipwa vizuri. Sijui kama unanielewa.
Na ndio.
Hiyo nguzo ikiondoka hapo, klabu ina financial ya kuwalipa hao wachezaji.
Unajua Mkule,
Kwa hiyo basi kila nimekuelewa Job.
mimi nadhani umezungumza kitu na Jobu nimemuelewa na wewe nimekuelewa. Tusijaji kwamba kile ambacho kilitokea mwanzoni pia kinaweza kikatokea sasa hivi, kwa sababu inawezekana mwanzoni walikosea, lakini wamekaa chini, wamejua wapi walikosea, wamerejea, na tunaona ishara za kuweza kujirekebisha.
Hawa ni tofauti.
Kwa mfano Dario, vigogo walitaka kumng'oa kabla hata msimu haujaanza, lakini
Ndio. Ndio. Ukiwa ni mbichi kabisa, amecheza kama mechi 2-3 hivi
Hansi
lakini Singida walionyesha maso kwamba sisi sasa hivi tumejipanga, tumekuja kushindana.
akaamsha.
Walisema mchezaji hauzwi na haendi sehemu yoyote, na tumeona Januari hii
Yes. Na amebaki.
hawajamtaka Hansi.
tu Gomez mwenyewe kwa tunazungumza hapa, kuna vilabu ambavyo vinamtaka tena Yanga, yani bila kwenda mbali,
Ndio.
Hawajamtaka Hansi.
lakini Singida bado wanaonesha masos, si ndio? Kwa hiyo
Singida hawataki kufanya kosa walilofanya kwa Faisal Salum.
tukubali tukatae, inawezekana Jobu kweli wakawa wamekosea mwanzoni, lakini this time, na tulimsikia Muibu jinsi ambavyo alikuwa anazungumza mambo kibao kuelekea future yao, yani tuwape moyo kwamba inawezekana wakafanya vizuri.
Mimi niwaambie, mimi sisemi haiwezekani, inawezekana, lakini mimi nashindwa kunielewa. Natoa angalizo kwa wao. Yaani hao wachezaji unaowataja Hansi, hizi Simba na Yanga hazijawataka. Zikiwataka kesho asubuhi tu wanaondoka. Kwani Habibu Kyombo yuko wapi? Kacheza mechi gani Singida Big Stars? Simba sio amemtaka yule.
Singida wana muscles bana, hebu tulia.
Na Singida amemchukua na hapo hapo tu.
Wasafi FM.
Desemba! Azam TV inakuletea mtiririko wa burudani na matukio kibao mwezi huu wa Disemba 2022. Tarehe 26 Disemba, Boxing Day, tunafunga na vitasa kutoka kwa Mfaume Mfaume akizichapa na Idi Pialali. Hakika hii ni Disemba to remember kutoka Azam TV.
Azam TV, burudani kwa wote.
Ameweka tena kwenye njia kule, Shomari Kapombe anatumbukiza ndani huku, nafasi ile kwa Simba, anatangulia John Raphael Bocco. Papa John Raphael Bocco, dakika 15 zimemtosha tu kuona nyavu zile za KMC. Simba alikuwa na winda winda pale, akivizia vizia mawindo, akiwanyanyua mashabiki wa Simba walioko Kirumba na walioko majumbani. Goli lake la sita la msimu, anaendelea kujongea jongea.
Yes, tuko na wewe mwanamichezo, asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Sports Arena ya Wasafi FM na ujumbe wako pia na uona message ni ziko nyingi, tutapita nazo kama kawaida. Tungali bado tukimulika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Jana mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Coastal Union dhidi ya Mafande wa Polisi Tanzania, sare ya 3-3 inaendelea kuwaweka mkiani kabisa, lazima wamalizie kabisa mwa msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Polisi.
Kiukweli wana muda wa kujitathmini na kujitafakari. Papa Mwinyi Zahera inabidi afanye kazi ya ziada kuichomoa timu kule ilipo ili ikae sehemu nzuri, vinginevyo basi huu unaweza ukawa ni msimu wao wa mwisho katika ligi ya soka Tanzania bara, na pengine msimu unaokuja tusiwaone. Nasema kweli au uongo, Nasri?
Au upo sahihi, mzunguko wa pili mechi tatu tayari zimekwisha pita hapo. Kwa hiyo michezo iliyobaki ni michezo 12 peke yake. 12 kwa kuhitaji unaweza ukaiona mingi, lakini ukianza kuicheza Inaweza ikakatika ghafla alafu ukajiona bado upo kwenye mazingira ya kushuka daraja. Kwa hiyo lazima wajitathmini, na licha kwamba matokeo ya jana sio matokeo mazuri kulinganisha na sehemu waliopo, lakini at least itakuwa inampa afueni mwalimu kuona tumefunga magoli matatu, lakini wapi turejee tuboreshe ili kuweza kuvuna alama zaidi. Ni tuangalie namna gani ambavyo haturuhusu haya magoli mengi. Unakumbuka Zehera alivyoingia, moja ya kitu ambacho alikuwa anakisema sana kwamba anahitaji wachezaji ambao wenye uwezo wa kuweka mpira kambani. Jana Sabato ameweka magoli mawili kambani. Ni kitu ambacho kitakuwa kinampa faraja hata mwalimu na wachezaji wenyewe kwa ujumla kwamba angalau tukiweka mipira sehemu fulani kuna mtu ambaye anaweza akaitumia hiyo mipira. Lakini angalia hata goli la kwanza ambalo amefunga Polisi, goli ambalo lilifungwa na Ali, ni goli ambalo linatokana na uthubutu wa mchezaji mwenyewe kwamba hapa naweza nikapiga nikapata kitu na akapiga hivyo.
Ali.
Ni vitu ambavyo ulikuwa huvioni mwanzoni kwa wachezaji wa Polisi, ile kutake risk walikuwa hawatake, lakini jana amefanya hivyo. Lakini upande wa pili wa shilingi, licha kwamba Coast jana walitokea nyuma, lakini nafikiri ni kitu ambacho kitaendelea kuwasumbua Coast. Unajua Coast mwanzoni mwa season walikuwa wanajiona labda ni timu ambayo haipaswi kupitia hizi nyakati ngumu ambazo
Wanajiona ni wakubwa.
wanazozipitia hivi sasa, lakini ndo hizi ambazo zinawakabili, na wasipokuwa makini inawezekana nao wakaingia kwenye sehemu ambayo wakaa kwenye eneo la kushuka daraja, sasa wakawa wanapapatua na wao wasishuke daraja. Angalia hata baadhi ya magoli ambayo wameruhusu. Goli nafikiri ni goli la tatu, ni mpira mrefu tu umepigwa na goalkeeper wa Polisi, wachezaji wa Costa wamejirundika sehemu moja, Sabato amechukua mpira amefunga.
Kajaza.
Yaani ni goli ambalo kama coach ama kama tu mshabiki tu wa kawaida mpira unabaki kusikitika kwamba inakuwaje, yani mnashindwa wachezaji kujipanga vizuri kwenye mpira mrefu ambao unapigwa tu hivi, mnauona wote, mnashindwa kujipanga vizuri, mkauclear huo mpira, mpira unawapita wote hadi mnaenda kufungwa. Kwa hiyo lazima ajitathmini Coach.
Unajua Nasiri, ukitazama ile mechi, kwanza goli la kwanza ambalo walifungwa Coast la Ali, yani unakaa chini unapongeza kwamba ni goli zuri, yani flagrant to the digital, kwa sababu mpira ni kama ulikuwa unapotea and then ukaenda tunasema news 90 ukajaa kule, lakini ukikuta golikipa yupo kwenye siku yake kweli kweli, timing yake, movement ya kwanza akajua ule mpira alitakiwa kuupunch, lakini ndio hivyo hakuweza, yani step ya kwanza alikosea kumove akaukosa ule mpira, kwa hiyo ikawa ni goli. Hata goli ambalo Coast walifunga ambao walifungwa Polisi, sasa inakuwa 1-1. I think alifunga Vincent Aboubakar.
Vincent, yeah.
Pia goalkeeper ukimkuta yuko vizuri, ile ni position ambayo unatakiwa kuweza kupunch ule mpira, kwa sababu mpira ulikuwa katikati kabisa na goalkeeper anaweza akajump, akadive, akaupunch, lakini hakuweza kufanya vile. Na Nasi amezungumza pia goli ambalo walifungwa, goli la tatu la Sabato. Kwa hiyo kuna makosa kwenye ile mechi ambayo alikuwa anaonekana, lakini kizuri ambacho nilitazama na nadhani itakuwa ni advantage kwa upande wa Polisi ni ile fighting spirit, unaiona kabisa inaanza kurejea. Wachezaji wakiwa hawana matokeo mazuri, mwalimu ndo kama hivyo ametimliwa, wanakuwa wanapitia wakati mgumu sana. Lakini wakishaanza kupata mwalimu ambaye anawapa morali, afu wanaanza kuona magoli yanakuja, nafasi zinatengenezwa, wanafunga magoli, ina maana hata morali itakuwa inapanda juu. Usishangae mechi inayokuja Polisi wanaanza kuokota alama tatu, na wakishaokota alama tatu tu, ina maana unakuwa unategemea hata mechi zijazo watakuwa wanapambana kweli kweli na alama zitakuwa zinakuja upande wao, wanaweza wakasurvive. So kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinawaangusha ni confidence, na kwenye hizi mechi mbili za mwisho confidence inaonekana inapanda day by day.
Okay, haya ni ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara inarejea tena.